Yako binti mzima?
Salama. Mzima. Karibu.
Wananiita Sharu aka TANESCO. Mimi nadili na masuala ya TANESCO, niko vizuri kwenye umeme, kwenye kila kitu, kwenye masuala ya shoti na kila kitu. Na hapa nimekuja kwa ajili ya kukagua. Yaani mimi leo unaponiona nimekuja hapa kwa lengo moja tu, kuja kukagua maeneo yote, kuangalia kama mko serious na umeme wenu au mnaiba wezi. Yaani mimi nadili na wezi, mtu yote ambaye anajua yeye ni mwizi, mimi nadili naye. Na kifungu chetu kinasema hivi, kama unahusika na wizi wa aina yoyote ya swala la umeme wa TANESCO lolote ile, unapigwa miaka 3 na miezi 4, miaka 3 na miezi 4. Si tumeelewana?
Nakusikiliza.
Sasa mimi naomba nianze kazi yangu. Ruku yuko wapi?
Iko ndani.
Hii! Jamani, wananchi, mnamsikia huyu mwanamke? Mtu kaka ruku ndani kweli? Sikiliza nikwambie, sheria inasema hivi, ruku lazima iwe nje. Ili mimi bwana TANESCO nikifika, nikiangalia naona kabisa kabisa hapa hii ruku ipo salama, naona hii ruku imefunguliwa, hii imefunguliwa. Huyu kaunganisha nyaya, huyu katoa nyaya huku kapitisha huku, nakuwa naona. Unaenda unafungia ndani tena na geti kabisa. Aisee, we mama, chagua mawili, uende jela miaka 3 na miezi 4 au nikuandikie fine. Lakini kwa mimi acha nikuandikie fine. Wewe ukienda jela, wewe ukienda jela utabakwa. Siamini. Utabakwa sana.
Hiyo faini kwa sababu ya ruku iko ndani. Aliofunga ruku ndani ni mume wangu. Labda ngupe namba ya mume wangu asiliane naye.
Hi? Baba mnamsikia huyu eti mume wake ndo kafunga ruku. Yaani maana sisi TANESCO hatuna kazi, si ndio? Kwa sisi TANESCO tupo tupo tunaishi tu, tupo tupo tunadharaulika basi. Kwamba wewe mume wako ndo anafunga umeme. Kosa la pili hilo. Na mume akija ni simuulizi. Jela moja kwa moja.
Okay. Ngoja basi nimpigie simu.
Faini 300,000. Wewe utajua mwenyewe.
Okay.
Habari yako?
Salama?
Kwema?
Kwema. Ulikuwa unahitaji umeme?
Karibu mume wangu.
Ah, asante.
Huyu ndo mume wako?
Eh, ndo mume wangu huyu.
Ndio watu kama ndio tulikuwa tunatafuta siku nyingi kweli. Brother sikiliza. Wewe ni huyu 3.5 na wewe 3.5. Faini 300,000 300,000. 3.5 jela. Haiwezekani wewe ufunge umeme mwenyewe. Sisi TANESCO tumewekwa hapa Tanzania kwa kazi gani? Kwa nini mnapenda kutudharau TANESCO sisi hapa? Kwa nini mnapenda kutudharau?
Kwani TANESCO mna ukaguzi?
Sisi tuna ukaguzi, tunakagua. Sisi tunakagua maeneo yote ambayo watu wanachezea umeme, wanaiba, wanafanya nini? Wanafumua fumua, wanatoa zile siri. Na mnaongoza kwa kutoa siri. Mmetoa siri za watu, za binadamu, mpaka sasa hivi mnaanza kutoa siri za TANESCO.
Kwani unaitwa nani?
Mimi naitwa Sharu aka Sharukani. Maarufu sana. Mimi nishapeleka jela watu wengi sana kwa makosa ya kipuuzi kama haya.
Kule TANESCO upo kitengo gani labda?
Si kama unavyoniona mimi ni mkaguzi, bro, mbona una maswali mengi brother?
Sasa mimi nilipokuona nilihisi labda mtu wa TRA au wa bandarini.
Alafu kweli mume wangu hapo umesema ukafanana na mtu wa bandari. Usiona hata alivyovaa. Fanana naye kweli. Hata bandari si wanavaaga hivi.
Ndio wanavaaga hivi.
Ndio tunavaaga hivi.
Sababu sisi TANESCO hatunaga hivi.
Kumbe hata nikiwa bandari fresh.
TANESCO gani wanavaaga hivi?
Sababu sisi TANESCO hatuna sare hizo.
Wewe ni TANESCO kumbe?
Yesu!
Ina maana wewe unaniambia kama mumeo amefunga ruku hapa, kumbe ni TANESCO.
Eh, mume wangu ndio yeye ndio mkuu wa kitengo kile cha TANESCO.
Ah, basi sikujua. Hapo majirani unajua na roho mbaya sana ujue. Mimi nimepita pale nimwambia kabisa naenda kukagua ile nyumba ya pili. Wakakaa kimya, hawajasema chochote. Siongesema tu kama humu ndani kuna TANESCO. Mimi nisingeingia.
Sasa nashangaa, sisi kwa hatuna ukaguzi sisi kule.
Unajua nataka nikwambie kitu kimoja. Unajua TANESCO Tanzania hapa ziko nyingi sana. Sasa TANESCO yetu sisi sasa ndio naokagua.
Wewe sio tapeli kweli?
Mume wangu atakuwa tapeli huyu.
Hapana. Hapana, mimi sio tapeli bro.
Wewe sio tapeli?
Unaona anaondoka.
Is it funny? No, it's not funny. Is it funny? No, it's not funny.